Hayawi hayawi huwa hatimaye kocha Mwargentina Miguel Gamondi wa klabu ya wananchi Yanga ametangazwa rasmi kuwa ndiye mshindi wa tuzo ya kocha bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2023-2024. Hakika wale wanaofuatilia vyema mpira wa miguu na hususan katika Ligi Kuu Tanzania Bara watakuwa hawajashangazwa lolote kwa kocha huyu kukabidhiwa tuzo hiyo. Hiyo inatokana na ukweli kwamba klabu yake ya Yanga ilifanya mambo makubwa mno katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika 2023-24 na mwishowe ikatwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa ni mara ya tatu mfululizo. Lakini katika msimu uliomalizika 2023-24 kocha Miguel Gamondi klabu yake ya Yanga ilimaliza ikiwa bingwa kwa kuwa na idadi ya pointi ambazo kwa kulinganisha na idadi ya mechi haijawahi kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kwa sababu gani? Gamondi na klabu yake ya Yanga walimaliza wakiwa mabingwa wakiwa wamepata pointi 80 kati ya pointi 90 zitokanazo na mechi 30 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa lugha nyingine, kiwango cha ufanisi katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023-24 kizidisha kwa 100 hapa utaona ni asilimia 88.8888 to infinity, around asilimia 89. Kiwango hiki ni cha juu mno cha ufanisi kwa klabu yoyote kuwahi kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe. Ndio, tangu ianzishwe, kwa sababu hapo kabla Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa ikiitwa ligi daraja la kwanza. Lakini tangu ianze kuitwa Ligi Kuu Tanzania Bara hakuna timu hata msimu mmoja imewahi kuwa na kiwango cha ufanisi cha kiwango hiki. Yanga ndio wamefikia kiwango hiki katika msimu uliomalizika, na kocha aliyewezesha kufanya hivyo sio mwingine ni Miguel Gamondi. Lakini ikumbukwe washindani wake katika kinyang'anyiro cha tuzo hiyo walikuwa ni pamoja na kocha Bruno Ferri. Bruno Ferri ni wa Azam FC, ambayo katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara Azam walimaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 69. Pointi 69 kati ya pointi 90 ukiweka katika kiwango cha ufanisi utaona ni dhahiri kwamba Azam kiwango chao cha ufanisi kilikuwa ni asilimia 76.6666 to infinity, around asilimia 77. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa. Lakini kocha mwingine aliyekuwa akichuana na Gamondi katika kuwania tuzo ya kocha bora kwa msimu 2023-24 ni kocha David Ouma, kocha Mkenya wa klabu ya Coastal Union ya Tanga. David Ouma yeye ni wa Coastal Union iliyomaliza katika nafasi ya 4 ya msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara na hivyo kupata tiketi ya kuwakilisha nchi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Coastal Union walimaliza katika nafasi ya 4 wakiwa na pointi 43 kati ya pointi 90 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukizidisha hapa kupata kiwango cha ufanisi utagundua ni walichokipata ni asilimia 47.777 to infinity, around asilimia 48. Sasa ukiangalia tu hapo Gamondi na asilimia 89, lakini Bruno Ferri wa Azam Mfaransa huyu ana asilimia 77, halafu David Ouma ana asilimia 48. Ni dhahiri kwa kiwango tu cha pointi ambazo kila timu imepata unashawishika moja kwa moja kwamba Gamondi hana mpinzani katika vita hiyo, na hivyo kutoa kwake tuzo hakujashangaza. Lakini hata ukienda mbali zaidi, achana na namna timu yake ilivyokuwa ikicheza, kumiliki mpira kwa kiwango kikubwa, ikifunga mabao mengi na kuwa na ukuta imara, unaona kabisa kwenye namba katika eneo hilo pia Gamondi hana mpinzani. Ni kwa sababu gani? Yanga imemaliza ligi licha ya kwamba iliweka rekodi kwa kuwa na pointi zenye ufanisi mkubwa zaidi kwa kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwenye idadi ya mabao Yanga walifunga mabao 71. Idadi hii ndio kubwa kuliko klabu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu ukiondoa Yanga iliyofunga mabao 71, timu iliyofuatia kwa kufunga mabao mengi ni Azam ya Bruno Ferri ambayo yenyewe ilifunga mabao 63. Yes, goals 63, Yanga goals 71 ilizofunga. Lakini Coastal Union ya David Ouma yenyewe ilimaliza ligi ikiwa imefunga mabao 22. Sasa kwenye kufunga mabao unaona kabisa kwamba kocha Miguel Gamondi amewadwarf, amewafanya kuwa wafupi kwenye viwango vya idadi ya mabao makocha wenzake wa klabu zote.
pamoja na hawa wana fainali wenzake katika kuwania tuzo hii, huyu Bruno Ferry wa Azam pamoja na David Ouma wa Coastal Union. Kutoka mabao 71 mpaka mabao 63, unaona tofauti ya mabao ni kubwa mno, ni takriban mabao 8. Yaani Yanga wamefunga mabao 8 zaidi ya mabao waliofunga Azam. Lakini ukiangalia kwa Coastal Union tofauti ndio kubwa zaidi, kutoka mabao 71 mpaka yeye mwenye mabao 22, tofauti ni takriban mabao 49 kati ya Gamondi na Ouma. Ingawa inafahamika wazi Ouma hakuanza kuifundisha Coast tangu mwanzoni mwa msimu, lakini hilo peke yake haliwezi kuwa sababu, bali ni kwamba Gamondi timu yake ilikuwa very offensive katika kushambulia, walikuwa wazuri, wakapachika mabao hayo mengi ambayo yanazidi timu nyingine zote. Lakini kwenye kuzuia pia, Yanga ya mwalimu Miguel Gamondi ndio iliyokuwa na ukuta bora kuliko klabu nyingine zote. Ni kwa sababu gani? Yanga licha ya kufunga mabao 71 ambayo ndo mabao mengi kuliko timu zote katika ligi kuu msimu uliomalizika 2023-24, Yanga ukuta wake uliruhusu mabao 14 tu na kuwa ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko timu nyingine zote. Ndiyo, katika orodha hiyo ya kuruhusu mabao machache, makocha hawa watatu klabu zao ndizo zilizotoa nafasi tatu za juu. Kwa sababu gani? Baada ya Yanga iliyoruhusu mabao 14 ambayo ni machache kuliko klabu zote, timu iliyofuatia katika eneo hilo ni Coastal Union iliyoruhusu mabao 19. Mabao 19 maana yake Coastal Union ya mwalimu David Ouma mwishoni mwa msimu baada ya mechi 30 kukamilika iliruhusu mabao 5 zaidi kulinganisha na Yanga. Kwa hiyo Yanga ilikuwa zaidi kwa ubora katika kuzuia kuliko Coastal Union. Lakini hiyo haitoshi. Vipi kuhusu Azam? Azam wao waliruhusu mabao 21. Ukiangalia vizuri nao wamezidiwa na kocha Gamondi kwa katika kuzuia mabao 7 zaidi. Yaani Azam waliruhusu mabao 7 zaidi ya Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga walikuwa bora katika kuzuia, defensively walikuwa wazuri, walikuwa bora katika kushambulia na kufunga mabao, ndio maana wao waliongoza kwa kufunga mabao mengi. Walikuwa bora katika kupata point ambazo ndio muhimu zaidi, kwa sababu katika vigezo vya kuwa bingwa, kitu cha kwanza kwenye kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara toleo la 2023 zilizotumika katika msimu uliomalizika 2023-24, kwanza ni idadi ya points. Mwenye pointi nyingi mwishoni mwa msimu ndiye anayekuwa kinara, ndiye anayekuwa bingwa. Kwenye eneo hilo kama nilivyotoka kueleza, Yanga walikuwa bora zaidi. Lakini ikitokea kwa mfano mmelingana points, kinachoangaliwa ni tofauti ya mabao uliofunga na ulioruhusu. Ukiangalia hapo Yanga unaona mabao 71 kuruhusu mabao 14, GD goal difference ni 57. Kwa vyovyote vile mwalimu Miguel Gamondi alikuwa na kila sababu kutoa tuzo hii, na ndiyo maana nikasema tangu awali kwamba wale wanaofuatilia vyema mwenendo wa mpira wa miguu nchini hususan Ligi Kuu Tanzania Bara watakuwa hawajashangazwa na chochote kwa mwalimu Miguel Gamondi kutoa tuzo hii ya kocha bora wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023-2024. Na kwa Gamondi hii ni habari njema kwake. Ni mwanzo mzuri katika kufundisha soka nchini, kwa sababu ndio msimu wake wa kwanza akiwa anaiongoza Yanga, ndio msimu wake wa kwanza kufundisha nchini Tanzania. Mwargentina huyu aliyetua barani Afrika tangu mwaka 2000, lakini ameanza na mguu mzuri akitwaa tuzo hii, tuzo bora, tuzo ya kocha bora wa msimu 2023-24 kwa klabu yake ya Yanga ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2023-2024. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.